Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Saa 3 kamili. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Waziri mteule katika wizara ya ulinzi Roseline Soipan Tuya ameambia kikao cha bunge kwamba anafahamu hana ujuzi mkubwa katika idara ya ulinzi, lakini yupo radhi kujifunza na kutekeleza wajibu wake iwapo ataidhinishwa. Akijibu maswali katika kikao cha kupigwa msasa kubaini ufaafa wake katika wadhifa huo kilichoongozwa na Spika Moses Wetangula, Tuya amesema yeye ni mtu anayejifunza mambo upesi na kwamba ana uwezo mkubwa wa kushirikiana na wengine ili kufanikisha majukumu. Kwingineko ni kuwa maafisa wa polisi wa kukabiliana na mihadarati katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wamemnasa mlanguzi wa dawa za kulevya akisafirisha gramu 1080 za cocaine. Mshukiwa huyo Bioma Alice kutoka Sierra Leone aliwasili katika uwanja huo wa ndege akiwa safarini kuelekea Mumbai kabla ya maafisa wa uhamiaji kuchukua mizigo yake na kupeleka katika afisi ya maafisa wa kukabiliana na dawa za kulevya. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa viongozi wa Iran wanakutana na washirika wao kutoka Palestina, Lebanon, Iraq na Yemen kujadiliana uwezekano wa kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh aliyekuwa ziarani mjini Tehran. Vyanzo vitano tofauti viliambia shirika la habari la Reuters kuwa mkutano mjini Tehran ulitazamiwa kuhudhuriwa na wawakilishi wa makundi ya Islamic Jihad na Hamas kutokea Palestina, Houthi kutoka Yemen, Hizbullah kutoka Lebanon na makundi ya wanamgambo kutoka Iraq. Mwisho wa muktasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 2 zimetoweka baada ya saa 3. Bila shaka utaweza kupokea habari hizi na nyinginezo timiapo saa 4 kamili. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.